Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Team Zari pamoja na Simba Diamond Platnumz na muonekano wake huu ambao sasa hivi anatrendi nao sana mitandaoni. Team Zari wanauliza jamani, muonekano wa Diamond huu mpya mnaupa big yes au big no? Maana papa amejua kutubadilisha, anajua kutubadilishia mionekano kila kukicha. Maana papa anajua kutubadilishia mionekano kila kukicha. Je, mnaupa yes au mnaupa no? Team Zari wanataka kujua papa kapendeza au kazingua, kwa sababu kila siku anakuja na muonekano tofauti tofauti, na watu wengi wanamsifia sana Diamond kwamba ni msanii ambaye huwa anakuja na mionekano tofauti tofauti, hazoeleki. Yaani hazoeleki kwamba Diamond ni wa hivi, Diamond yuko hivi, Diamond yani mtu ambaye anaishi kistar kweli, anaishi kisanii. Msanii anakuwa siku zote na vitu ambavyo kuanzia mwili wako tu, yani ubadilishe badilishe, leo uko hivi, kesho uko vile, kesho uko vile. Yani hivyo unatakiwa msanii aonekane. Sasa Team Zari anauliza kwamba je, huu muonekano wa papa mnaupa yes au mnaupa big no? Kwa sababu sasa hivi kidogo kaachia ndevu, mara matatu ya kutosha nini, na hii na siku ya leo Diamond anaachia ngoma akiwa na Mahombi, akiwa na pia raia mcheza basket huko Marekani. Kwa hiyo nani jina lake nimesahau kidogo limenitoka, lakini leo anaachia ngoma mida ya saa 1 kitu kama vile, kama sio saa 1 kama sio saa 1 basi itakuwa ni saa 2 jioni usiku, anaachia kitu Diamond Platnumz pamoja na hawa wana. Hapa naona baada ya kusema hivyo kwamba Diamond muonekano wake mnaupa yes au big no, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapo kwa Team Zari. Huyu akaja sema kwamba alafu amechomelea ndevu huyu jamaa, hanaga ndevu kabisa. Mimi huwa namjua Diamond hana ndevu. Mshamzoea kumuona ananyoa ndevu, watu washamuona, washazoea kwamba hanaga ndevu, lakini ndevu anazo. Ndio maana hata Ronaldo pia haonekanagi kuwa na ndevu, lakini ndevu anazo nyingi sana, huwa ananyoa sana, hataki kuona ndevu kama vile. Kuna kipindi fulani asha kuziachia akaonekana na ndevu nini, tena akaendelea na staili yake ya kunyoa. Kwa hiyo Diamond pia alikuwa ananyoa, kwa hiyo akaamua kuziachia ndevu. Ukiamua kuziachia hata mwezi mmoja zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo Diamond kaziachia, ndio maana zinaonekana hivyo. Wasi kwamba ndevu anazo ila huwa ana shave tu kila mara. Wasi kwamba kwani Mondi hizo ndevu katoa wapi jamani? Watu wanashangaa sana hizo ndevu, kwamba hizo ndevu Mondi katoa wapi jamani? Papa T hizo ndevu katoa wapi? Wasi kwamba hiyo ni plant, inaitwa hiyo ni implant beard surgery. Wow, aina ni hizo pink lips kabandika. Kweli. Huyo anajiita It's Jom, anasema kwamba hiyo inaitwa implant beard surgery. Wow. Aina hiyo wana pink lips afu kabandika, si ndo nini? Anasema kwamba wewe ni mjinga kweli, eti implant beard. Mondi huaga ana shave ndevu hivi, kaamua tu achie au na muonekano tofauti. Ndevu huwa anazo jamani, msiongee hivyo. Ndevu anazo siku nyingi sana. Anasema kwani mimi niliuliza kitu gani? Acha ujinga, naona hapo anabishana tu hapa. Anasema mdogo wake Rich Forever au macho yangu jamani, Mondi kabadilika kabisa sasa hivi. Wanasema kwamba na alivyokonda aisee, anaonekana amenyorodoka kama mwathirika. Kwa nini jamani wabongo tunasifiana kinafiki? Diamond karibikia sana, hajapendeza kabisa muonekano. Anasema kibwengo walahi hajapendeza kiazi kiazi kweli huyu jamaa. Anasema kama mwakani tutamuita Likilozee wa Bongo. Anasema kwamba uko poa sana, anasema kakonda sana, kapungua mshikaji. Anasema mbona zimemtoa 100% kapendeza mshikaji. Anasema kwamba Papa T ndo anataka jamani, kwamba ndo anataka Wanasema kwamba unyamwezi mwingi sana, 99% yuko poa. Wanasema kwamba ngada mbaya sana, kabadilika mno. Wanasema kwamba kamua awe Likilozee wa Bongo jamani. Hamisa komesha hadi huyu hapa ameamua kumwiga Likilozee. Wanasema kwamba sina la kumpa maana simwezi kwa hela wala kwa uchawi. Wanasema kwamba aisee kapendeza, lakini muonekano huu, wanasema kwamba anahitaji ndevu kama za Likilozee. Wanasema kwamba tatizo jamani, huyu jamaa anapenda sana kuwa na comment ya kwamba wanasema kwamba hiyo inaitwa luzi, yani inabamba kwa sana. Njoo mabumbashi huku waone vijana wa pale wauza iPhone bila ndevu hawauzi. Yani ndevu huku Lubumbashi ndo zimetaradadi.
Kwa na yeye pia akapendeza akapita nayo. Wanasema kwamba kaamua awe Rick Ross. Wanasema kwamba anakuelekea ni kuwa chizi sasa, afya yenyewe ishaanza kuwa mgogoro, halafu anafuga ndevu jamani. Kwani jamani hapo ndevu, kwani ndevu zimefanyeje jamani? Afya yake na ndevu zinahusianaje? Sema tu watu wenye wivu na roho mbaya mnapenda sana kukuza mambo. Alafu Diamond mwili wake, afya yake mnasema huwa ni wa hivyo hivyo, hajawahi kuonekana ni mnene, huwa ni wa hivyo hivyo siku zote, mwembamba hivyo yani. Unajua Diamond hajawahi kuonekana akiwa mnene kama mnavyofikiria watu, mnavyosema watu wengine kama oh mnene mara nini kaongezeka imekuaje? Mondi huwa yuko hivyo, mimi huwa namuona yuko hivyo hivyo na sijawahi kuona kabadilika. Kabadilika, si kama mnene, si yuko hivyo hivyo siku zote. Huyu anasema kwamba papa yuko poa sana ise. Papa yuko poa sana ise. New look, muonekano wake huu ni mzuri sana. Ameupenda muonekano wake, muonekano wa Mondi. Huyu anasema kama nimeupenda sana, yuko poa. Ya, unataka ubadilike bana, usizoeleke kila siku uko vile vile bana, badilika. Leo fanya hiki, kesho fanya kile. Badilika badilika, tofauti tofauti. Mambo yatakuwa ni bulbul, mambo yatakuwa ni burudani. Wanasema kwamba kwa muonekano huo jamani, mbona ni hatari. Wanasema kwamba let me just laugh. Wanasema kwamba mkorogo unaharibu sana sura yake jamani. Wanasema kwamba he looks old now. Wanasema kwamba no, na alivyokonda sasa jamani, hadi sio poa. Wanasema kwamba mwanamke una macho ka jirani yako si ni serious though be a term but it's true. So kwamba be a term, okay, anaweka ndevu ila afanane na Rick Ross. Anasema kwamba huyu Rick Ross mbona tutamkoma. So kwamba it seems anajichubua mno Mondi. Wakamwambia kwamba hapana, hiyo ni kamera bana, sio kujichubua, hiyo ni kamera. Wanasema kwamba yes, I love this. Nimependa sana muonekano mpya ambao anasema kwamba anaweka ndevu afanane na Rick Ross. Jamani, I saw some Nigerian artist with the same hairstyle kama ya Papa. Kwa hiyo sidhani mnaosema hivyo eti anafanya fanana na Rick Ross, hapana. Hata afanane na Rick Ross ili weje? Mbona Gavana Joho anazo pia a lot of men. If kama mnataka kufanya vitu kama if you are not this, hizi picha ameziachilia juzi tu but zina video yake alikuwa anashuti akiwa South Africa. You're going to check this jamani, kwa Zari fans mtaona hii mambo. Amependeza sana Mondi muonekano huo. Unasema kwamba it's our papa, okay? Yes, acha tumpende hivyo hivyo, hatuna namna, acha tumpende hivyo hivyo, ni papa wetu huyu Mondi Bin Laden. Basi kama Papa T kapendeza sana. At times your papa needs some flogging. Zari Nation ye kapendeza, lakini kwamba yes kapendeza, mimi naomba big yes. Unasema kwamba mimi naomba big no. Unasema kwamba mbona yuko poa sana tukapendeza, au nyewe mnasemaje? Hizo ni baadhi ya comments za watu, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako pita nao kuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.